Januari 27, siku ya leo ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wengi, watu mbalimbali pia wametumia muda wao kuweza kumtakia heri katika maisha yake, lakini pia kumwombea maisha marefu zaidi kutokana na maisha ambayo yanaendelea. Lakini kila mmoja kwa nafasi yake pia ana namna ambavyo ameweza kumtakia hiyo heri. Lakini kitu ambacho nakuletea hapa ni namna ambavyo Diamond Platnumz ametumia muda wake, lakini pia kwa upendo wake mwenyewe kwa rais wetu. Ameandika caption mkeka mmoja mrefu sana. Caption hii hapo ukisoma kuna vitu ambavyo Diamond ameviongea humo, yani ameviandika. Kwa hiyo nimeona pia ni vizuri tukashare kupitia VOTENT ya VOT Media. Diamond ameandika kwamba kupata rais ni jambo moja, ila kupata rais mwenye busara anayethamini utu na kujua kuwa anaowaongoza ni binadamu wenzie. Hivyo kuna muda inafaa avumilie, hilo ni jambo lingine. Rais ambaye licha ya mamlaka makubwa aliyonayo, lakini anaamua kutanguliza hekima na ubinadamu mbele ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mengi ameyafanya na anaendelea kuyafanya, kuanzia kwenye nchi kama nchi, taasisi, makampuni, vyama pinzani, kusaidia hadi vikundi na kwa mtu mmoja mmoja. Ila kwa hekima yako wewe sio mtu wa kujiwekeza ama kudhalilisha watu kuwa fulani nimemfanyia hili na lile. Amini kwamba tunashukuru sana. Tanzania ni nchi ambayo mpaka kiongozi anapomaliza muda wake ndio anasifiwa. Hivyo usije kukatishwa tamaa na maneno ya watu wachache ambao pengine wanaogopa kukusifia sasa hivi, labda wataonekana wanajipendekeza au pengine itawafanya wapoteze riziki zao kwa kuonekana sio wapinzani tena. Ni kuahidi kwamba 2025 tunaenda na wewe na si mwingine. Nikutakie heri ya siku ya kuzaliwa na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, kukupa maisha marefu yenye afya na amani na hakika lenye heri. Then akamtagi pale Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza ukaona maneno ambayo ameandika Diamond Platnumz hapo ni maneno ya busara, maneno fulani ambayo kweli yanaeleweka na yamenyooka kweli kweli kwa zile sifa ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ako nazo mpaka muda huu. Lakini mbali na Diamond kuandika hivyo, kuna watu wamekuja kucomment hapa kwenye namna ambavyo Diamond pia amemtakia heri rais. Sasa naiona comment ya Mwijaku. Mwijaku amemwandikia Diamond kwamba ungeacha yale makando kando yako, mama angekuja kucomment. Tatizo lako hutaki kuoa Mwambino. Lakini Diamond amekuja hapa amemjibu Mwijaku kwa kuandika, da, fala sana wewe. Mie nimetoa ya moyoni, sija target comment anayonifanyia kwenye maisha yangu ni zaidi ya comment. Hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz amekuja kumjibu pale Mwijaku. Comments ni nyingi kweli kweli, lakini pia watu mbalimbali wamemtakia rais heri katika kumbukizi ya siku yake hii ya kuzaliwa. Sisi pia kama VOT Media Team Entertainment na VOT kwa ujumla tunamtakia rais wetu heri ya siku yake ya kuzaliwa, lakini pia tunamtakia maisha tele yenye mafanikio pia katika kutuongoza sisi raia wa Kitanzania. Nini maoni yako pia na wewe kama una nafasi au unataka kumuishi rais wetu, nafasi ni yako kupitia uwanja wa comment hapo chini. Andika comment yako ukiwa unamtakia heri rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante nyingi pia ziende kwa Nyota Driving School pamoja na Mama Sabrina Fashion, wanaendelea kutupa nguvu mndani. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 07536465.
88 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.